Bwana, kutoka hapa Benjamin Mkapa tumeshuhudia leo tamati ya mashindano ya Ngao ya Jamii, tukishuhudia michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulitamatika kwa mnyama Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini jioni tukaja kushuhudia fainali ya kibabe kweli kweli, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utatamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Niko na Nazareth Upete, tuzungumze naye zaidi, hususan mchezo wa fainali, yeye ameutazama vipi? Nazareth Upete.
Naam.
Mambo vipi kaka?
Alhamdulillah, vipi?
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Mchezo ya leo umeitazama?
Yes, mechi zote mbili nilikuwepo uwanjani. So alhamdulillah.
Nataka tuzungumze mchezo wa kwanza, mchezo wa Simba kiufupi sana kabla tuende kutazama mchezo wa Young Africans, mchezo wa fainali. Ni mchezo ambao Simba ameshinda ushindi wa goli 1-0, lakini mashabiki ni kama hawajaridhishwa na kile ambacho Simba wamekionyesha. Unadhani changamoto imekuwa ni nini?
Nafikiri changamoto kubwa imekuwa ni eneo la namna gani timu ambavyo inatengeneza nafasi, kwa sababu inawezekana tukaweza kuzungumza kikawaida tu kwamba timu ndio ipo kwenye rebuilding process, lakini muhimu watu huwa wanafanya judgment ya development kutoka mechi ya kwanza mpaka ya pili. Ukiona graph badala ya kupanda ni kama graph inakuwa katikati ama inashuka, basi huwa inakuwa ni changamoto, na ndicho ambacho mashabiki pengine walikuwa wana question. Lakini nafikiri baada ya pale kilichosalia ni kwenda kujipanga kwa ajili ya ligi. Huwezi kujudge, bado ni mapema sana, tunahitaji kuwapa muda, hasa ukitambua kwamba timu ni mpya na wanahitaji pengine kujitengeneza kwa muda ili timu iweze kukaa kwenye track ambayo wanahitaji.
Tuzungumze mchezo wa fainali kwako wewe, mchezo ambao Young Africans ameshinda goli 4-1 dhidi ya Azam FC. Nataka kusikia kutoka kwako, umekuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ambao tumepata kila kitu ambacho tunajia uwanjani kutazama mpira wa miguu. Kasi tumeipata, matumizi ya nguvu tumeyapata, magoli tumeyapata, lakini hata nafasi kwa maana ya kucheza kwenye nafasi, positioning tumeziona. Kila timu imecheza kwenye kitu kilicho bora na hakukuwa na kitu ambacho tumekosa mchezoni, lakini Young Africans wameshinda kwanza kutokana na makosa ya Azam wenyewe, pili kutokana na ubora wa Young Africans, ama mosi ubora wa Young Africans, pili makosa ya Azam wenyewe.
Ni mchezo ambao umetoa magoli mengi sana, magoli zaidi ya manne, magoli matano, manne kwa Young Africans, moja kwa Azam FC. Tofauti ya mchezo huu na mchezo ambao tulishuhudia juzi, mchezo wa Simba, tofauti kubwa ilikuwa wapi?
Tofauti kubwa nafikiri ni namna tu Azam wenyewe kwanza walivyoingia kucheza na Young Africans. Simba waliingia na nidhamu kubwa sana kucheza dhidi ya Yanga, na ndio maana mipango yao mingi ndani ya kiwanja ilionekana kufanikiwa. Azam FC alianza kuingia na back three, mabeki watatu, eneo ambalo limfanya changamoto ya mabeki watatu wakati wa Azam ilikuwa ni kwamba kwanza wao wenyewe watatu kulikuwa na hatua ndefu sana kutoka kwa Diaby Yoro mpaka umkute Yeison Fuentes na mpaka alipo Bangala, ilikuwa si chini ya mita 15 kutoka kwa kila mmoja. Maana yake Prince Dube alikuwa na uwezo wa kukimbia nyuma ya vivuli vya watu. Aziz Ki pamoja na Pacome walikuwa na uwezo wa kukimbia kwenye maeneo mengi. Maxi Mpia akikimbia kila sehemu uwanjani, ilikuwa rahisi zaidi kwake kufanya kila anachotaka kufanya, na hapo ndipo ilikuwa falling point ya kwanza ya Azam. Walipata goli kwa counter attack. Wakati wametoka kupata goli, Young Africans wanakuja kusawazisha kwa through pass ambayo hakuwa na beki yoyote alienda kummark Prince Dube kwa sababu walikuwa mbali baina yao, na walikuwa Prince alipita katikati ya mabeki wawili wa Azam kutoka kwa Yeison Fuentes mpaka kwa alipo yani Clinton Bangala, palikuwa na distance kubwa ambayo ilimpa uhuru mkubwa wa kufanya kile alichotaka kufanya na akafanikiwa kwa 100%. So hakuna mastaajabu kwa kile ambacho kimetokea, walitengeneza wao mazingira ya kufungwa. Lakini pia hata goli la pili ukitazama ni mazingira yale yale, hakuwa na umakini mkubwa hivyo. Inapigwa pasi moja killing point, watu wanakimbia Chadrack Boka kwenye njia, zimepigwa pasi mbili tu, yeye na Maxi aliyoenda kupiga ya tatu, Yoro Diaby anaenda kukuta mpira anajitumbukiza mwenyewe ndani ya kamba. Goli la tatu the same, Azam wanaokoa mpira kwenye eneo ambalo wanapaswa kaba mtu, wamekaba nafasi. Baada ya mpira kuondoka, wakawa wamesimama, wataalamu wanasema walikuwa wamesimama kwenye default setting, ama wamesimama kwenye eneo ambalo ni kama wao ndo wanaoanzisha mpira, hawapo tayari, hawapo aggressive na ile tendo linaloendelea. Ilikuwa kama ni surprise goal, mpira unapigwa.
Yannick Bangala asingeweza kufanya chochote zaidi alichokifanya. So definitely nafikiri Azam wamefungwa kwa sababu wanastahili, na pengine goli 4 kwao inaweza kuwa ni sio kitu ambacho wanaweza kawa wanajilaumu sana, hasa kwa kuangalia namna walivyocheza, lakini kama wangekuja tofauti huenda wangetoa mechi ya ushindani zaidi. Hata walipoamua kurudi kwenye back four ni kama Yanga walishamaliza hesabu zao.
UPETE, mzungumzie Feisal Salum katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans.
Nachelea kusema Azam ni timu ndogo, yani siwezi kusema hivyo, lakini ni mchezaji mkubwa kwenye timu ambayo wenzia hawajamsaidia kuonesha ukubwa wa timu. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, anakupa chochote unachokihitaji ndani ya game. Top, top, top man. Top man. Yes.
Kwa kumaliza UPETE, ubora wa Young Africans siri ilikuwa ni sehemu gani mpaka kushuhudia anaweza kushusha kipondo kikubwa kwa namna hii kwa Azam FC?
Ukisema ubora wa Yanga sasa hivi unaweza uka struggle kidogo kumtaja mtu, lakini as a team na hata individual brilliance na hata mwalimu wao wanavyo approach mchezo wako bora sana kwenye maeneo haya. Takupa mfano mwepesi. Leo unajua Duke Abuya hajacheza kabisa. Leo unajua Jean Othos Baleke tulikuwa naye jukwani. Wana timu nzuri. Lakini pia mfano, nitakupa mfano mwepesi tu. Unamuona mchezaji kama labda tumzungumzie mchezaji kama kwa Young Africans walivyokuwa wanacheza, mzungumzie mchezaji kama Mudathir Yahya, assist ya kwanza, sivyo? Lakini kuna mechi kadhaa watu walikuwa wanasema Juku ndo anafaa kufanya kila kitu. Binafsi namuona Mudathir ni mchezaji ambaye anafanya kitu ambacho wengine huwa hawawezi kufanya. Anafika kwenye maeneo magumu ambayo wengine hawafikirii kabisa kufika kwenye maeneo hayo.
Unawapa nafasi ya kutetea taji lao la ligi kuu msimu huu unaanza tena?
Sasa hiyo inahitaji wewe mwenda wazimu tu ndio unaweza kusema bingwa mtetezi unamtoa kwenye race za ubingwa, lakini kwa kawaida bingwa mtetezi ndio huwa kipaumbele kwenye mbio za ubingwa.